Kusisitiza haja ya wanachama wa ODM kushirikiana kikamilifu ili kuhakikisha kuwa chama hicho kinasalia imara kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza leo Jumanne katika kaunti ya Homa Bay, Matiang'i amefafanua haja ya umoja kwa kila mmoja, hivyo kukuza uchumi, akirejelea wito wa Mungu wa kudumisha amani. Diana Mhwana na taarifa hiyo kwa kina.
We pray for our leaders and support them, support our governors.
Ni waziri wa zamani wa masuala ya ndani Fred Matiang'i akiwataka viongozi wa ODM kuheshimu sera za chama hicho ili kuenzi na kukumbuka mchango mkubwa wa hayati Raila Odinga. Amewataka Wakenya kuwaombea viongozi mara kwa mara ili wawe na ufunuo wa kupambanua baya na jema kwa faida ya kila mwananchi. Matiang'i aidha amewataka wanachama wa ODM kuweka tamaa za kibinafsi na tofauti zao kando na kushirikiana kikamilifu ili kuhakikisha maslahi ya chama yanawekwa kipaumbele sawia na msimamo wa aliokuwa nao hayati Odinga kwa chama hicho.
As a way of respecting Mzee, we pray for our leaders and support them, support our governors, our senators, our members of parliament, our women reps, and work with them as they come together and we build now a new reality and start living post Mzee. Those of us who work with them, we pledge that we will continue to make our small contribution in keeping the unity and keeping the warmth together.
Hata hivyo, wananchi na wafuasi wa chama cha ODM wakizungumza kutoka maeneo mbalimbali nchini kuhusiana na mustakabali wa chama hicho, wani nani ataongoza chama kikamilifu kufuatia kifo cha aliyekuwa kinara hayati Odinga. Kwa mujibu wa wakazi kutoka kaunti ya Nakuru, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anafaa kurithi uongozi wa chama hicho, wakisisitiza kuwa ni wakati wa kizazi kipya kupewa nafasi ya kuongoza. Aidha, wamesisitiza haja ya viongozi wa chama hicho kushirikiana kutatua masuala yanayoathiri chama na kuwataka kudumisha amani wakati huu ambapo wanaendelea na mchakato mzima wa kutafuta kinara. Amewataka wanachama kutomchagua kinara kwa mitazamo ya ubabe, bali kwa maadili mema kama yale ambayo hayati Odinga alionyesha kwa Wakenya wote, bali si kwa wafuasi wa ODM pekee, kwani ni chama cha demokrasia.
Mi kwangu nasema ya kwamba hii kiti ya sasa kuwa mkubwa wa ODM ningetaka ipatie Babu Owino. Tuliweza kuona wakati walikuwa pale parliament, Babu Owino aliweza kuungana na hao vijana wote na akawaambia tuelekee mahali fulani, na watu wakaelekea. Na hata hapo hivi hata Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ako na msemo katika hiyo chama. Kwa hivyo tunastahili tufuate hao wawili, watupee msimamo, watuelekeze ya kwamba ni wapi tunaelekea.
Ni kauli ambazo zimeungwa mkono na wakazi wa kaunti ya Mombasa ambao kwa upande wao wameeleza umuhimu wa viongozi wa chama kujitenga na madai ya migawanyiko pamoja na usaliti kwa Wakenya.
Naweza sema mwaka 2027 itakuwa tu kama kawaida kwa Ruto na ODM. There's nothing new we should expect from them. Actually, it's just like it's an opportunity they are fighting for.
Nikiripotia Mwanga wa MBCI Radio, jina langu ni Diana Mukhwana.
Shukran Mukhwana kwa taarifa hiyo. Tunasonga mbele tuelekee mahakamani ambapo mahakama